Hallelujah. The devil is a liar. Shetani ni mwongo, ila Mungu wetu ni mkuu sana.
But our God is greater. Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana. Wangapi wana furaha kuwa katika nyumba ya Bwana?
How many are happy to be in the house of God?
Watazamaji ulimwenguni kote, ni wakati mzuri sana wa kujiungamanisha.
Our viewers all over the world. It is a beautiful time for you to connect yourself.
Ni mwendelezo wa ibada zetu za kila siku
It is the continuation of our daily services
katika mifungo ya siku 21.
in the fasting of 21 days.
Naamini ulianza na sisi toka day one.
I believed you start with us since day one.
Lakini bado naamini hata kama hakufanikiwa, hapo hapo ulipoanzia, Mungu akawe pamoja nawe.
And even if you were not successful, wherever you started, may the Lord be with you.
Tunakuomba utufuatilie,
We ask you to join us.
fuatilia ibada hii.
We ask you to join this service.
Mimi nina uhakika kuna kitu ambacho Mungu ataenda kusema na wewe.
I am sure that there is something the Lord will speak to you.
Kuna kitu ambacho Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako.
There is something that the Lord will do for you.
Inaweza ikawa ni struggling of a long time,
Inaweza kuwa ni mahangaiko ya muda mrefu,
lakini ikawa leo ndio siku yako ya mwisho kutokuhangaika tena.
but today might mark your end of not struggling more.
Rise up your hands.
Inua mikono yako.
Jina maanos masuka ya baades. Father, in the name of Jesus Christ, I pray.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba, ninaiombea siku ya leo.
I pray for today. I say thank you for today.
Ninasema asante kwa siku ya leo.
You have been with us since morning up to this time.
Umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka wakati huu.
It's not our mighty power, but it is your power, but it is your grace.
Sio kwa nguvu yetu, bali ni kwa nguvu yako, ni neema yako.
We say thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
Father, we are before you.
Baba, tuko mbele zako,
May you please, please, and please sanctify our sins.
na tafadhali ukazitakase dhambi zetu, ukawe na rehema juu yetu.
Have a mercy on us. Turehemu Baba mbinguni.
Have mercy on us.
Turehemu Baba mbinguni.
Have mercy on us.
Rehema zako na fadhili zako tunaamini ni za milele, zikawe nasi usiku wa leo.
May your mercies and your favor, we believe they are forever. Let there be with us tonight.
In Jesus' name.
Katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Have a seat.
Unaweza ukaketi.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na
Jata jata masukata ya mande ligalatos kidiaba deligaramano doderia mande mezudia mande adiria mano
Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Tunainama,
Jalikatayama deligalamando olobosia kante.
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunapiga magoti, Tunanyenyekea, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
Tunainama,
tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainama, twainua mikono, tunakuabudu.
Zohoro Kante.
Ah, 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 eh. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, ah, eh. Yesu astahili heshima,
Heshima na
Ah, ah, eh. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, eh. Yesu astahili heshima na
Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
utukufu.
You reign forever.
You are the wisdom before time began.
Eramandes.
You are the wisdom before time began. You are the wisdom before time began. You are the wisdom before time began. You lay forever, your name is ever great.
Amande.
You are the wisdom before time began. You lay forever, your name is over great.
Manos Atiria Mande.
You are the wisdom before time began.
Basuka ya mande remado otira mande remados. Zelista mamatos amiga bayado oleria mande remalanas igaba ande remado odera mande remalana venusa ba ante adiga bayane merekota ya ba basuka ya mande remado odera mande remalana adiga bayano oderia mande remalado mesuka ya maande.
You lay forever, your name is ever great. You are the wisdom, you are we.
You are the wisdom before time began.
You lay forever, forever.
You reign forever.
Your name is ever great.
Your name is ever great. You are the wisdom before Began.
You are the wisdom before Oh, ah, ah, ooh, ah, eh, eh, eh. Say ah, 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 eh, eh, eh. You live forever, you live forever. Your name is ever great. You are the wisdom, the wisdom before time
You are began.
Jina la Yesu.
Flow, flow,
Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow, oh, flow, flow, Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow.
Shenusa Mazudia
Say move, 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 oh Spirit of God, move, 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 oh Spirit of God. Say flow, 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 Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow. Say flow, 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 Spirit of God, flow, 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 Spirit of God. Say flow, flow, oh Spirit of God, flow, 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 Spirit of God, flow.
Katika jina la Yesu.
Say Adonai.
Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Elohim, Elohim Adonai. Elohim. Say you are glorious, you are glorious, so glorious in your way. You are beautiful, you are beautiful, so beautiful in your way. You Are glorious, you are glorious, so glorious in your way. You are beautiful, you are beautiful, so beautiful in your way. Elohim Adonai, Elohim, for I see Jesus seated on the throne. I see Jesus seated on the throne. For I see Jesus seated on the throne. Hallelujah to the Lamb upon the throne. Hallelujah, hallelujah to the Lamb upon the throne. Hallelujah, hallelujah to the Lamb upon the throne. Hallelujah, hallelujah to the Lamb upon the throne. Say hallelujah,
hallelujah
to the Lamb upon, like fire, like clay, let your glory fall. Like fire, like clay, let it fall. Like fire.
May you stand up.
Unaweza kusimama.
Let us pray one prayer. Mwambie Mungu, fungua mdomo wako.
Tell the Lord, open your mouth.
Mungu, nisamee dhambi zangu.
The Lord, have mercy on me.
Ninajua kwamba wewe ndiye mkamilifu.
I know you're perfect.
Ila mimi sio mkamilifu.
But I am not perfect.
Wewe ni Mungu wa vitu vyote.
You are the God of all things.
Unajua maisha yangu.
You know my life.
Kuna namna moja au nyingine nimeteleza kwa kuwaza au kwa kunena, kwa kutenda, au kwa namna yoyote, Napoingia mbele yako ili niweze kusikiliza na kula chakula chako, Naomba Mungu unisamehe.
There's a way or another that I have slipped by thinking, by stating, or by acting, or by any means. I come before you so as to eat your food. Oh Lord, please.
Macho yako ni macho ya kimungu, sio macho ya kibinadamu.
Your eyes are a godly eyes. They are not human eyes.
Kwa kuwa nimeshajua macho ya kibinadamu yana usuda, macho ya kibinadamu yana fitina, macho ya kibinadamu ni madanganyifu, macho ya kibinadamu yana chuki, lakini macho yako Mungu yana upendo, macho yako Mungu yana furaha, macho yako Mungu yana huruma.
For I have known the human eyes have biasness. Human eyes have biasness. Human eyes are deceptive. Human eyes are hate. But your eyes have love. Your eyes have joy. Your eyes have mercy.
Naomba unihurumie na unisafishe dhambi zangu.
Have mercy and sanctify my sins.
Nakuja mbele zako wakati huu.
I'm coming before you this time.
Ombi moja hilo tuombe.
That wonderful prayer.
Berika la mandele malados, adiria mandele malanas, aduria mandele malatos kidiaba, basuka ya mandele malanas, adiga bayados, meleko tayaba. Mungu nisaidie. Have a mercy on my life. Have a mercy on my family. Have a mercy on my Tanzania. Have a mercy on my Dodoma. Have a mercy, Jesus. Have a mercy on my generation. Have a mercy, Jesus. I know you are the one who provided everything in this world. You are the one who govern everywhere. Have a mercy, have a mercy, Jesus. I know, ninajua Baba mbinguni kwamba huruma yako ndio itaniweka mimi salama. Huruma yako itaniweka salama. Nihurumie katika maisha yangu. Jerabaada masuka ya mandele mado odiria mandele malanos meriga rabayatos adiria mande adiria mande. Have a mercy, Jesus. Nihurumie Mungu. Mungu, najua wako wengi ambao Baba mbinguni wamefanya vema katika maisha yao na Bwana ukawainua. Baba nihurumie ili nije nipate kuinuka Baba mbinguni. Wako watu wengi Baba mbinguni ambao wamepata mema kutoka kwako Baba mbinguni.
Nihurumie, rehema yako na neema zako ziwe pamoja nami ili niweze kufaidi yaliyo yako Baba mbinguni. Usifiche uso wako, usifiche uso wako. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Basi tutaenda kula chakula cha kiroho kidogo.
So eat the spiritual food a little.
Leo ni siku ngapi ya mfungo?
What day is today?
Have a seat.
Unaweza ukaketi.
Wangapi wana furaha kuwa katika nyumba ya Bwana?
How many are happy to be in the house of the Lord?
Wangapi wana furaha kuwa katika nyumba ya Bwana?
How many are rejoicing to be in the house of the Lord?
Wangapi wana amani kuwa kwenye nyumba ya Bwana?
How many are peaceful to be in the house of the Lord?
Okay. Nikatafute wapi? Wakati tunaimba huo wimbo, kila mmoja wetu kuanzia pale tatoka mbele twenda kugusa madhabahu ile pale.
As we're singing this song, let us go and touch the altar.
Sawa eh?
Nikatafute wapi neema kama
Go and touch the altar.
Nenda na ukaguse madhabahu.
hii, nikanunue
Tazunguka tatokea.
wapi baraka kama hizi, mnyenyekevu na mpole, asiye na mashaka, kwa neema zake kakubali kushuka. Nikatafute wapi upendo kama huu, nikanunue wapi faraja kama hii, mnyenyekevu na mpole, kakubali na mashaka, kwa neema zake kakubali kushuka, mnyenyekevu na
Mpole asiye na mashaka, kwa rehema zake kakubali kushuka. Nikatafute wapi neema kama hii, nikanunue wapi baraka kama hizi, kwa neema zako. Janus Kabalados Mazudia Mandele Malanas Marekotayaba, Father of heaven, Holy Spirit, we believe on your power, we believe on your directive.
Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu, tunaamini katika nguvu yako. Tunaamini katika mwongozo wako.
Tunaamini kwa nguvu zako, tunaamini kwa maelekezo yako.
We believe in your power. We believe in your directions.
Wewe ndio Mungu unayeiongoza Heaven Portal Ministries International.
You are the Lord leading Heaven Portal Ministries International.
Wewe ni Mungu uliyeianzisha Heaven Portal Ministries International.
You are the Lord established Heaven Portal.
Wewe ndiye uliyeleta nabii wako Prophet Isaiah Nazi.
You are the one who brought your prophet Isaiah Nazi.
Wewe ndiye uliyeleta Dodoma kuwa makao makuu ya nchi ya Tanzania.
You brought Dodoma to be the capital city of your nation.
Na wewe ndiye uliyetuumba ukatuweka mahali hapa tufaidi mema ya nchi hii.
And you are the one who created us so as to good the glory of this house.
Tunakushukuru he Bwana.
We thank you, O Lord.
Tunakushukuru he Bwana.
We thank you, O Lord.
Tunakutukuza ewe Mungu.
We glorify you, O Lord.
Tunaamini wewe ni Mungu uliye mweza wa yote.
We believe you're the God who can do everything.
Haujawahi kushindwa jambo lolote.
You have never failed in anything, but we have been taking it easy.
Tukiwa kwenye, lakini watu tumekuwa tukichukulia ni kitu kidogo.
But we have been taking it as a small thing.
Nasema mimi naenda tu pale madhabahuni.
And then say, I'm going to the altar.
Lakini nataka nikwambie, this is the only biggest platform
But I want to tell you, na hili ndo jukwaa pekee kubwa
which make the spiritual beings or the spiritual to meet with the physical.
ambalo linafanya viumbe vya kiroho au linalofanya uroho ukutane na umwili.
Uroho ukutane na umwili.
Amen.
Sijui mtu mmoja ananielewa pale.
Amen.
Uroho ukutane na umwili.
The spirit to meet the flesh.
Mungu ambaye tunayemwabudu tunasema Mungu ni roho.
We say the God we worship is God the flesh.
How can I meet with this God who is a spirit?
Ninawezaje kukutana na huyu Mungu ambaye ni roho sasa?
Lazima kuwe kuna kiunganishi, na kitu ambacho pekee kinachoweza kuniunganisha ni madhabahu, ni madhabahu.
There must be a connection. And the only connectivity is the altar. Is the altar.
Mungu akaniambia kwamba hivi, waambie ndugu zako kwamba ipo madhabahu ambayo inakupigania, ipo madhabahu ambayo inasimama na wewe.
And the Lord told me, tell your brothers and sisters that there is an altar fighting for them. There is an altar that is standing for you.
Wakati huu tunapoenda mwisho wa mwaka, lazima tu recognize about the altar.
At this time we're going to the end of the year. Lazima tukubali madhabahu.
Tukubali kuhusiana na habari ya madhabahu.
We must recognize the importance of the altar.
Lazima tu recognize habari ya madhabahu.
Lazima tukiri na tukubali habari ya madhabahu.
Tuikiri na tuikubali kwamba madhabahu ni kitu cha muhimu kwenye maisha yetu.
That the altar is very essential in our lives.
Kwa sababu mwisho wa mwaka tunavyoenda kumaliza hivi, wako watu wengi ambao wana imani za tofauti tofauti.
Because as we are approaching the end of the year, there are many people with different faiths.
Wako watu ambao wanaamini mwaka huu tunavyoenda kuisha, inabidi twende tukakae kwenye madhabahu yetu, tuchinje wanyama pale na tuombe miungu yetu ili iweze kutusaidia kufungua mwaka mwingine.
They believe as the year is going to end, they must dwell in their own altars to slay animals and to pray to our gods so they can help us in opening another year.
Lakini nataka nikwambie wewe unayetutazama katika mitandao ya kijamii na wewe ambaye uko hapa, sisi tuna bahati kubwa sana kwa sababu kiunganishi chetu cha kutana na roho ni madhabahu ya Mungu.
But I want to tell you, our viewer right now, and you who's here, we are very lucky because our connectivity to meet the Spirit, it is the altar of the living God.
Mtu mmoja anaweza akamshangilia Yesu.
Can someone glorify Jesus?
Ni madhabahu ya Mungu.
It is the living God's altar.
Madhabahu yanaweza yaka create your destiny.
Madhabahu inaweza ka create hatima yako.
Yanaweza yaka direct your destiny.
Yanaweza kaiongoza hatima yako.
Yanaweza yakaiongoza hatima yako.
It can lead your destiny.
Madhabahu yanaweza yakasema kuhusu hatima yako.
It can speak about your destiny.
Ndio maana pale unapokuja na unafika unakutana na nabii wa Bwana, anakuambia
That is why when you come and you reach and you meet a prophet of God,
wewe ulitakiwa uwe mtu fulani, au katika miaka fulani utakuwa mtu hivi.
he says that you were supposed to be someone, or in the years you shall be someone.
Mungu ananiambia utafanya kitu hiki.
The Lord is telling me you shall do something.
Hapo ni madhabahu inaongea na wewe.
That is the altar speaking to you.
Ni Mungu anaongea kupitia madhabahu, kwa sababu tulishasema madhabahu ni sehemu ambayo inaweza kutukutanisha watu wa kiroho,
It is God speaking through the altar. Because we said the altar is a place that can connect the spirituality katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili.
the realm of the spirit to the realm of the physical. Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Sasa mwambie jirani yako kwamba wewe je, unaamini madhabahu hii?
Now tell your neighbor, do you believe in this altar?
Unaamini madhabahu hii?
Do you believe in this altar?
Unaamini
Do you believe?
madhabahu inaweza ikakufanyia maamuzi?
Do you believe that an altar can make a decision for you?
Madhabahu inaweza ikakufanyia maamuzi.
It can make a decision for you.
Sometimes uko njia panda.
That sometimes you're in dilemma.
Nataka nikamuulize Mungu, ngoja niende kwenye madhabahu, Mungu anaweza akaniambia kitu fulani.
And now let me ask the Lord. Let me go to the altar. Perhaps God will tell me something.
Sema katika jina la Yesu.
State in the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, nimetambua kwamba madhabahu ni sehemu pekee tunayoweza kukutana na wewe.
Oh Lord. Oh Lord. I have known that the altar, it is the only place that I can meet with you.
Mungu, umenichagulia Heaven Portal Ministry International.
Oh Lord, you have chosen me, Heaven Portal Ministry International.
Naomba ukaniheshimishe, naomba ukaninyanyue kupitia madhabahu yako hiyo.
Please honor me and please rise me through this altar of yours.
Naomba ukanipe uelekeo, nipe uelekeo wa maisha yangu, nipe uelekeo wa hatima yangu kupitia madhabahu yako ya Heaven Portal Ministry International.
Please give me a direction. Give me a direction of my life. Give me a direction of my destiny through this altar of yours of Heaven Portal Ministries.
Na Roho Mungu ananiambia tena sisi tuna bahati sana kwa sababu tuko kwenye lango la mbinguni.
And the Spirit of God is saying that we're lucky because we are in the portals of heaven.
Kwa hiyo tuko kwenye madhabahu ambayo ni geti la kuingilia mbinguni.
So we are in the altar that it is the gate of entering heaven.
Kwa hiyo ukiwa madhabahuni, uko getini.
So as you're in the altar, you are at the gate.
There is no way kwamba yule ambaye hayupo hapa akawa na speed ya kuingia mbinguni kuliko wewe ambaye upo hapa.
Hakuna namna that the one who's not here to have a speed of entering heaven more than you who's around here.
Wewe ndio uko na speed ya kuweza kuingia mbinguni kwa sababu uko kwenye lango la mbinguni, heaven portal.
You have the speed to enter heaven because you are in the altar that is the portal of heaven.
Kwa hiyo ni madhabahu ambayo ni lango la mbinguni.
Because it is the altar that is the portal.
Kwa hiyo mtu mmoja nataka nikukumbushe kwamba you can make yourself to be altar, to be an altar, ukawa madhabahu, au tunaweza tukasema ni movable altar,
So I want to remind you, unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukawa madhabahu, ukawa madhabahu. You can make yourself to be an oracle. Tunaweza tukasema ni madhabahu inayotembea.
madhabahu inayotembea.
The oracle.
Sijui mtu oracle, you can be oracle of God.
Yes. Unaweza kuwa madhabahu inayotembea ya Mungu.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Ndio pale ambapo unasema kwamba mdogo wangu anaumwa, au mamangu anaumwa, whatever the case, yoyote vile, ukasema namwekea mkono huko huko nyumbani, kwa sababu hata wewe tayari ni madhabahu.
It is where now That my young brother is sick, vyovyote vile. And you might say you lay a hand, because even you are an altar.
You can call God on your midst.
Unaweza ukamuita Mungu katikati yako.
Unaweza ukamuita Mungu katikati yako, kwa sababu madhabahu ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukamuita Mungu akawa katikati yako.
You can call God in your midst. Because in the altar is the place you can call God and to come to your midst.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Kwa hiyo leo utaenda kumwomba Mungu, utasema Mungu, kweli tuna siku karibia tunazimalizia 21.
Therefore, today we're going to pray. Oh Lord, as we are approaching the finishing of the 21 days, utufanye madhabahu.
Make us an altar, make us an oracle.
Utufanye madhabahu zinazotembea.
Tufanye sisi madhabahu, tufanye madhabahu zinazotembea, kwa sababu tumejua madhabahu ni sehemu za muhimu sana.
Make us the oracles. Make us the oracles. For we have known it is a very important place.
Madhabahu ndio sehemu ya kukimbilia.
It is a place to run to.
Ukiwa na jambo lako lazima ukimbilie kwenye madhabahu, maana kwenye madhabahu ndio utapata nguvu ya roho ambayo ipo nyuma, ambayo hiyo roho ni roho ya Mungu.
When you have your thing, you must run to the altar. For at the altar you'll acquire knowledge of the spirit that is behind it. That the spirit is the spirit of God.
Sijui mtu mmoja ananielewa pale.
Does someone understand me?
Ndio pale ambapo utamwona mganga unakutana naye mtaani anakuambia uje kule kwenye kiringi.
It is where you see witch doctor. You meet with him in the street and say, come. Come to the station.
Kule kwenye kiringi manake ni kwenye madhabahu yake, ambapo anaamini anaweza kaiita miungu ya kwao ikaweza kusikiliza shida na ikaweza kukuambia changamoto yako namna ya kuitatua.
It means to his altar, where he believes he can call the gods of his home, and they can listen to the troubles and know how to solve it.
Lakini sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunaenda kwenye madhabahu ya Mungu, tunasimama kwenye madhabahu ya Mungu na tunamwambia Mungu, kupitia madhabahu yako fanya maagano na sisi, fanya maagano na sisi.
But we assemble in the altar of God. We stand in the altar of God and we pray to God that through your altar, do and make a covenant with us. Make a covenant with us.
Mungu, kupitia madhabahu yako hii naomba tuingie agano kwamba umasikini mimi ndio utaniishia, kwamba sitakuwa maskini maisha yangu yote.
Through your altar, let us enter a covenant that this poverty will end, that I shall never be poor in my whole life.
Unaingia maagano.
You enter a covenant.
Hata Ibrahim alipokuwa anaingia agano na Mungu, alienda atengeneza madhabahu, na madhabahu Mungu alimwagiza pale aweze akatoe sadaka kwenye madhabahu.
Even Abraham, as he entered a covenant with God, he made an altar. And the altar God sent to sacrifice on it.
Ndio pale akachinja wanyama.
It is when he slain animals, it was at the altar.
Ilikuwa ni kwenye madhabahu ndipo ambapo alipopata agano na Mungu.
It is when he had a covenant with God.
Ndipo Mungu akamweleza habari mambo ampasayo kuja kufanya.
It is when God told him what he is ought to do.
Ndipo Mungu alipoprophesy kuhusiana na uzao wake.
Ndipo Mungu alipotabiri kuhusu uzao wake.
Ndipo Mungu aliposema kuhusiana na generation yake.
It's when he said about his generation.
Ndipo Mungu alipoingia na agano ya kuhusiana na nchi ile ahadi.
It is when God entered a covenant.
Ndipo Mungu alipomwambia kuhusiana na shuruba zote wana wa Israeli watakazozipata wakiwa kule Misri.
When he told him about all the troubles of the Israelites
Na maagano yote aliyafanya kwa sababu kwenye madhabahu.
and all the covenants he made through an altar, that sleepless he got,
Ule usingizi aliupata pale na kuweza kuona mambo ambayo aliambiwa yatatokea ni kwa sababu alikuwa connected na madhabahu.
we can see what he was told. Kwa sababu alikuwa amejiungamanisha na madhabahu.
There is no way you can fail while you are connected full kwenye madhabahu.
Hakuna namna unaweza kuanguka kama umejiungamanisha kikamilifu to the altar.
Nataka nikwambie mtazamaji ulimwenguni kote, madhabahu ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukamweka Mungu in your midst.
And I want to tell you, the viewers all over the world, an altar is the only place you can put God in your midst.
Mtu mmoja anaweza akasema,
A person might say,
sasa hizo madhabahu tunafanyaje?
now those altars, how do they operate?
Let yourself be an oracle today.
Sasa wewe mwenyewe ukawe madhabahu inayotembea leo.
Leo wewe ukawe madhabahu.
Let you be a walking altar.
Nataka nikwambie zile laana unazoziona za familia zinazokufuatilia, zile laana ambazo unaona zinagoma kuondoka, walipokuwa wanatamka kulikuwa kuna madhabahu nyuma yake, na ili uweze kuzishinda lazima na wewe usimame kwenye madhabahu.
I want to tell you, all the curses you see in the family that are following you, all the curses that are claiming not to move, the ones who are altering, there was an altar before them. And for you to conquer them, you must also stand in the altar.
Uweze ukasema, unajua sisi familia yetu yani ni kama shangazi alitupa laana fulani hivi, alikuwa anasema kwamba hatutaolewa.
You cannot say that your auntie cursed you in a family. She was saying that we will not get married.
Is it true? Yule shangazi akati anatamka maneno yale, ni vile tu haukuwa rohoni, alikuwa tayari amejiconnect na madhabahu yake, tayari amejiconnect na madhabahu.
Ni kweli. As the auntie was speaking to your life, it is just because you were not in the spirit. She had already connected with her altar.
Lakini kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, kila laana, I prophesy under anointing of my father, every curse, generation curse ambayo ilitamkwa kwenye madhabahu, under anointing of my father, nikiwa nimesimama kwenye madhabahu hii, zinaenda kuharibika katika jina la Yesu, zinaenda kuharibika katika jina la Yesu.
But for the altar of God, every curse, ninatabiri chini ya mafuta ya baba yangu, kila laana, laana za uzao that was altered in the altar, chini ya mafuta ya baba yangu, as I'm standing on this altar, it is going to be destroyed in the name of Jesus. It is going to be destroyed in the name of Jesus.
Let us pray, let us pray, let us break the generation curse.
Na tuombe sasa, na tuombe na tuvunje laana za uzao.
Laana za uzao, laana za ukoo, laana za familia, tuzivunje kwa jina la Yesu, tuzivunje.
The curses of the family, break them in the mighty name of Jesus.
Kwa kupitia madhabahu hii laana zote zinaenda kuvunjika.
Through this altar, all the curses are falling.
Kwa kuwa tumegusa madhabahu ya Mungu, kwa kuwa tumesimama kwenye madhabahu ya Mungu, kwa kuwa tunaamini kwenye madhabahu ya Mungu, madhabahu leo ikatupiganie.
For we have touched the altar of God. For we are standing in the altar of God. For we believe in the altar of God. And the altar is fighting us today.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
1 minute of prayer.
Dakika moja ya maombi.
Dakika moja ya maombi. Apostle wa Mungu tuongoze. Jerabaano masuka ya baa erigalamande balado.
Scobela combra scovila maracambre scovela ratakabraga scovila kabaraka dascobela kabai inkatakobelesko branta sove arasupia kabrasco velanta yata kabaraga dascovela kabrasco bela kabai intatakabala katakabala kadaskove marasco branta kabila manta rescobela kabala toscovila mantala rascobara takabala kadaskovila mataragadaskeve empradanso kambe nesuka takavila impradaskobele tekobela kadaskovei maransa kambra tovele kebelasco impradasco branca takavei mantasa zavala gabala gadasco vila kabei impradasko pente tekovela kaba imprananso kobela kabala jebelanso enkradave Marascovila maracambres covela cabela rafla antos cobein maransa imparascovela cabracadasco marasco baracadasco vila barascamne empradasco vela cabrasco vela cabai marasoso kobele kebelansa impradasco vela cabala gadasco vei marasco velanta enkata kobela kabala kadakatete umbrasco vela cambresco vele melekuda maraunzia zovela manto combratavai inja jabana balasansa enkradavela mara anso kombra da kuva marasco braka toshko vela kabala kadasko vei mansaratash kabala kabala kadasko vei marasoso kombra da vea mantos kobela kabala kabai impepepepepele tete umbrasko vala kapete shabelanso enkra da vila barakamra mansko belanto de kevina intazaza kombrasko vele kebranasko vei maras impranasco velanta makata kumbra dasko vila kabara kadasko mansoso velanta kabrasko shabarasco branto kovea matazozo kobraka dasko vila manta yabranasko vila marakombresco velimente impasco soparatakush.
Every curse, every generation curse is going to be broken in the name of Jesus. Kalikalamande balatos Berekota ya ma Berekota ya ba Mandele Oniria mandele mado Odorobosia Aniria Amini kwenye madhabahu. Mandele malana Erika yedere basudere malano Orobosidi kabaada Sherika la mandele malana Besudere mandele malado Orobosidi kabaada Januska balanto Oniria mandele malana Bereko talaba Shereka talamande Mesudi kabaandele malana Irabasuka ya baadele balato sidia ba Basudi ya mandele malana Etiria bande Bereko talama Mesuka ya baando robosidi ya kada Shate kaliba badeske beina Manteliga badeske beanto Onere basidi ya mando robosidi ya kada Bareko ya mandele malana Odorobosidi ya mandele malado Odiga bayado Onigi ya mandele malatas Shirabasuka ya mandele malana Orobosidi ya mandele malada Bereko ya ma Melekata ya ma. Oh, every generation curse, kila laana inaenda kuniachia katika jina la Yesu, inaenda kuniachia katika jina la Yesu. Laana yote iliyotamkwa kwenye madhabahu zozote zile, madhabahu za kipepo, madhabahu za kipepo, madhabahu za kishetani, inaenda kuniachia katika jina la Yesu, inaenda kuniachia katika jina la Yesu. Wow! In Jesus mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Kwa hiyo wako watu ambao wamejipanga kumaliza mwaka huu lazima wamtoe mtu labda kwenye familia yenu.
Therefore, there are people that have prepared to finish this year. They must give someone as a sacrifice in your family.
Tunakataa roho za mauti.
We rebuke and reject the spirit of death.
We prophesy on ourselves.
Tunajitabiria.
Tunajitabiria sisi wenyewe.
We prophesy on ourselves.
Tunajitabiria sisi wenyewe.
We prophesy on ourselves.
2025
2025.
tutaivuka katika jina la Yesu.
We shall cross it in the name of Jesus.
Tutaivuka katika jina la Yesu.
We shall cross it in the name of Jesus.
Madhabahu ya Mungu itaenda kutupigania katika jina la Yesu.
And the altar of God shall fight for us in the name of Jesus.
Kila madhabahu zilizonyanyuliwa dhidi yetu zinaenda kuvunjika katika jina la Yesu.
Every altar that have risen against us, they are going to fall in the name of Jesus.
Zinaenda kuvunjika katika jina la Yesu.
They are going to fall in the name of Jesus.
Madhabahu za giza zote zilizoandaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yetu zinaenda kuharibika katika jina la Yesu.
All the altars of darkness that have rose to destroy our lives, they are breaking in the name of Jesus.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana tunawatuma in advance.
With the angel of the Lord, angel of the Lord, we send them in advance.
Tunawatuma in advance waende wakaharibu madhabahu zote, kuvunja madhabahu zote zilizoandaliwa kwa ajili ya hatima yetu, zilizoandaliwa kuharibu hatima zetu, zinaenda kuharibika katika jina la Yesu.
We send them in advance to break all the altars, to break all the altars that has rose against our destinies, rose against our destinies. They are going to be destroyed.
Zinaenda kuharibika katika jina la Yesu.
They are going to fall.
Amen.
Amen.
Tunaweza kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Let us read the book of 1 Kings
13, tuanze ule mstari wa kwanza.
13 from verse 1.
Wafalme wa Kwanza 13, tuweze tukaanza ule mstari wa kwanza. Kwa kuwa tuko kwenye mfungo, tutakula chakula cha kiroho kidogo.
We are in a fasting. Let us eat the spiritual food a little.
Tunaamini kuhusiana na habari ya madhabahu.
We believe in the altars.
Labda mtu mmoja alikuwa anaomba lakini bado haamini kuhusu madhabahu.
Perhaps if one person was praying without believing, but I want to tell you,
Lakini nataka nimwambie mtu mmoja, ulivyokuwa unaomba kwa ajili ya madhabahu, in the realm of the spirit, madhabahu zilikuwa zinacheza.
as you were praying for the altars, katika ulimwengu wa roho, the altars were shaking and Lucifer was shocked.
Shetani kule alikuwa anashangaa, hawa heaven portal wameshtuka nini?
What have they been spooked of?
Lakini nataka nikwambie, hapa ndipo sehemu ambapo spirit zinaweza kukutana na physical.
But I wish to tell you, this is the place where roho can come with The flesh.
Mtu mwingine anaweza akajidanganya akasema mimi madhabahu yangu iko nyumbani.
A person might lie and say his altar is at home.
It's okay, iko nyumbani.
Ni sawa.
But wewe mwenyewe umejiweka kuwa madhabahu.
But have you put yourself as an altar?
Maana ukishaona hivyo, it's better to run to the altar of God.
Because when you see that, ni bora ukimbilie katika madhabahu ya Bwana.
Ukimbilie kwenye madhabahu ya Mungu.
Run to the altar of God.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Kama umeshajiona hivi, ni bora ukimbilie kwenye madhabahu ya Mungu.
If you've seen that, it is best if you run to the altar of God.
Kwa sababu hata hujafikia level ya wewe mwenyewe kuwa madhabahu.
Because you have not reached a level for you to be an oracle.
Nataka nikwambie, ukiwa madhabahu, ukiwa madhabahu, hata ukipita sehemu, when those people of darkness
When you become an oracle, when you are an oracle, even when you pass somewhere, wakiwepo wale watu wa giza
and they see you, they will start murmuring.
na wakakuona, wataanza kunong'ona,
Who is that one passes this way?
huyu mtu ni nani aliyepita hapa?
Nani amepita kwenye njia hii?
Who passed this way?
Kwa sababu manukato yako ya madhabahu, you are an oracle.
Wewe ni madhabahu inayotembea.
Madhabahu inayotembea.
The oracle.
Wakati unatembea hivi, kuna kama uvumba unaendelea Sijui mtu mmoja ananielewa.
As you're moving, there is an aroma. Does someone understand?
Wakikuangalia kwenye paji la uso, wanaona miale ya mwanga inakuwasha.
When they look at you in your forehead, they see the light's arrows.
Mungu anasema hilo ombi, nikumbushe hilo.
The Lord is saying,
Tutaomba hilo ombi kwamba tufanyike madhabahu.
we shall pray the prayer to be made oracles.
Hata tunapopita kwenye tunaenda kufanya mipango yetu ya biashara, tunapoingia darasani kwenda kusoma pale, we an altar.
Even as we're going to do our business plans, when we enter our classes, sisi ni madhabahu zinazotembea.
Spirit, they can exchange even answering questions.
Roho zinaweza hata kubadilishana majibu ya maswali.
Malaika wanakuja wanakwambia, hapo unakosea, anzia swali la pili wewe.
The angels coming to tell you, you are wrong. Start from question 2. Amen.
Sijui mtu mmoja ananielewa, kwa sababu ni madhabahu unayetembea.
Does someone understand? Because you are an oracle.
Wewe hujafungua hadi kule, fungua hadi mwisho.
You have opened it till the end.
Hujaandika namba yako ya mtihani.
You have not written your examination number.
Yaani kuna vitu vidogo vidogo.
There are small things.
Wewe huyo sio mwanaume sahihi.
This one is not the right man.
Achana naye huyo.
Let him go.
Spirit, they can communicate with you because you are an oracle.
Roho zinaweza kuwasiliana na wewe kwa kuwa wewe ni madhabahu inayotembea.
You are an altar.
Wewe ni madhabahu.
Wewe ni madhabahu. Sawa?
Amen.
Tusomee mtu wa Mungu.
The book of First Kings chapter 13 from verse 1, Wafalme wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. The Bible says, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Mstari wa pili, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Mstari wa tatu, akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndio ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari wa nne, ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno yale yule mtu wa, ya yule, alipo, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake.
Haleluya. Akanyosha mkono wake akasema mkamateni.
He rose his hand and said, behold him.
Man of God, mtu wa Mungu ameenda kule.
Mtu wa Mungu. He went there.
Anza ule mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana.
Mtu wa Mungu ametoka katika Yuda kwa neno la Bwana.
A man of God from Judah by the word of God.
That means man of God received a word of God from Judah.
Manake mtu wa Mungu alilipokea neno la Mungu kutoka Juda.
Akasema anaenda Betheli.
And he said he was going to Bethel.
Kwa hiyo yeye ni madhabahu inayotembea.
So he's an oracle.
He has received the word of God.
Amepokea neno la Mungu.
Sawa? Alafu akatoka akawa anaenda wapi?
And then he was going to Bethel.
Betheli. Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Kule Betheli anakutana na mfalme.
In Bethel, he had encountered a king.
Na yule mfalme anakaa kwenye madhabahu.
And the king sat on an altar.
Inaweza ikawa wewe unakaa tu kwenye madhabahu kila siku na mazoea tu.
Perhaps you're sitting on the altar every day.
Lakini hayo mazoea nataka kwambie mazoea hayo yaishe.
But I want to tell you that you should quit.
Leo mazoea yaishe.
You should quit.
Leo uweke kile kitu cha nia kabisa kwamba ninavyokwenda kwenye madhabahu ile, I'm going to receive something.
Put something with an intention that I'm going to that altar, ninaenda kupokea kitu fulani.
Ninapokwenda kwenye madhabahu ile, I'm going to worship the real God.
As I'm going to that altar, ninaenda kumwabudu Mungu halisi.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Sasa mfalme alikuwa yeye kila mara yupo kwenye madhabahu.
So now the king, he was on the altar all the time.
You can be there, you can be there.
Unaweza kuwepo tu pale, lakini haumaanishi kuwepo pale.
But you don't meaning. Haumaanishi from bottom of your heart.
Haumaanishi kutoka kwenye kina cha moyo wako.
You don't communicate with the spirit. You don't want to convert the spirit to the physical.
Hauwasiliani na roho. Hautaki kufanya roho kuwa mwili.
You just make it normal.
Unafanya tu kawaida.
Mfalme alikuwa kila mara yupo pale kwenye madhabahu.
The king, every time he was at the altar, and sometimes he put the aromas.
Mara nyingine anafukiza na uvumba pale. Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Lakini mtu wa Mungu ametoka Yuda, amekuja pale, ana neno ambalo amepewa na Mungu.
But a man of God, he came from Judah. He came there. And he has a word given by the Lord.
Kama madhabahu inayotembea, lakini amepewa neno na Mungu aende kule Betheli.
As the altar is moving, but he's given a word by the Lord to go to Bethel.
Na alipofika Betheli ndo anamkuta mfalme.
And when he arrived, he found the king now.
Jira maano skidia mandes. Mfalme yule yuko kwenye madhabahu ile.
And the king was at the altar.
Hivi there.
Yuko pale.
Mimi nilitegemea mtu wa Mungu kwa mfalme.
I expected a man of God
Mfalme ni cheo kikubwa sana.
that the king is a very high rank.
Nilitegemea mtu wa Mungu yule akifika pale ataanza kusema, "Hey, mfalme."
I thought the man of God, when he reached there, he could have said, "O king."
Lakini mtu wa Mungu kwa kutambua umuhimu wa madhabahu, alipofika pale akasema, ewe madhabahu, ewe madhabahu.
But the man of God, by acknowledging the importance of the altar, as he arrived, and he said, "O altar."
Yaani ni kama wewe umeenda umefika sehemu sasa ndio umemkuta pale rais wa nchi yuko pale.
It is like you reach somewhere and then you found the president of a nation.
You don't recognize the presence of, unaanza kuangalia habari ya madhabahu.
Na haumtambui raisi, you start acknowledging the altar.
Why?
Kwa nini?
Because madhabahu ina nguvu kuliko hata huyo mtu.
Kwa sababu an altar is more powerful than that person.
Sitaki nikwambie umdharau yule mtu, yule kiongozi wako.
No, I don't want to tell you to disrespect him,
Sitaki nikwambie umdharau, lakini nataka nikwambie uidharau ile shida yako ambayo iko pembeni pale.
but I want to tell you, dishonor the trouble that is beside you.
Uidharau ile shida inayokusababisha kila siku unaona maisha magumu, ile limitation yako uidharau.
Dishonor the trouble that makes you think life is hard. Dishonor it.
Mtu wa Mungu alipofika Betheli amemkuta mfalme, lakini akaanza kusema, ewe madhabahu.
A man of God, when he reached Bethel, he found a king, but he started acknowledging the altar.
Mtu wa Mungu, tusomee, tuendelee kusoma. Mstari wa kwanza twende.
Kuanzia mstari wa kwanza anasema, na tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, e madhabahu,
E madhabahu, hajasema e mfalme, e mfalme.
He did not say, "O king."
Akasema e nini?
He said, "O altar."
Madhabahu. Kwa sababu there is something good in the altar.
Kwa kuwa kuna kitu chema madhabahuni.
Kuna kitu chema kwenye madhabahu.
There is something good in the altar.
Kwenye madhabahu ndio sehemu pekee ambapo tunaweza kupata neema zetu.
In the altar. It is the only place we can have our grace.
Kwenye madhabahu ndio mahali pekee ambapo tunaweza kupeleka shida zetu.
The only place we can take our trouble.
Kwenye madhabahu ndio mahali pekee tunaweza kutoa sadaka zetu.
The only place we can give our sacrifices.
Kwenye madhabahu ndio mahali pekee ambapo tunaweza kupata majibu yetu.
That we can have the answers to our questions.
Ehe.
e madhabahu, e madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi.
Hilo ni neno ambalo ametoka nalo kule, amepewa na Mungu, ndio amekuja nalo.
That is the word given by the Lord. He came with.
Akafika akaanza kuiaddress madhabahu.
And he arrived, he started addressing the altar.
Baada ya kuiaddress madhabahu, anapo e madhabahu, e madhabahu, akasema lile neno la Mungu.
Baada ya kuiongelea madhabahu, ye altar. And then he spoke the word of Lord.
Aha.
Angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Mstari wa 3, akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari wa 4, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena.
Huyo ni nani?
Now that one, who is that?
Huyo ni nani? Mfalme.
He's the king.
Anamwambia mtu wa Mungu.
He's telling the man of God.
Anamwambia mtu wa Mungu kwamba jamani, mkamateni.
He's telling the man of God that arrest him.
Alivyonyoosha ule mkono, alivyonyoosha ule mkono, because of the equation, mlinganyo wa madhabahu, mkono ukadondoka pale.
As he stretched his hand, as he stretched his arm, kwa sababu ya mlinganyo, because of the equation of the altar, the hand fell down.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Ndio pale ambapo tatizo lako linalokusumbua kila siku, ambapo sasa ukalileta kwenye madhabahu na ukamaanisha kweli na ukamsikiliza Mungu, yale maneno ambayo anakuambia kila siku, yale ambayo Prophet Isaiah alikutabiria, yale ambayo Prophet Isaiah anakufundisha kila siku, ukayakumbuka in your midst, in the midst of the altar,
It is where now your trouble, the one disturbing you every day, that you brought it to the altar and you meant it and you heard the Lord, the words he tells you every day, the prophet Isaiah prophesied to you, that he teaches you every day, you've remembered them. Katikati yako, katikati ya madhabahu,
tatizo lako linaenda kuharibika katika jina la Yesu.
your problem is going to be destroyed.
Linaenda kutatuliwa katika jina la Yesu.
It is going to be resolved.
Linaenda kutatuliwa.
It is going to be resolved.
Mfalme anashangaa. Mfalme anashangaa.
Now the king is shocked that he stretched his arm.
Amenyoosha mkono kwamba jamaa huyu anataka kuleta usumbufu gani huyu? Na Biblia haijamtaja huyo mtu wa Mungu kwa jina lake.
And the Bible did not mention the name of the man of God.
Imesema man of God, eh?
Imesema tu mtu wa Mungu, a man of God.
Mtu wa Mungu. Yule mtu wa Mungu ameshasema vitu pale kuhusiana na Mungu alicho neno la Mungu alilomwambia.
Now he said about the word of God given to him.
Lakini mfalme akanyoosha mkono, mkamateni huyo.
But the king had stretched his arm. Arrest him, he said.
Lakini kwa uwepo wa madhabahu, kwa nguvu ya madhabahu, kumbuka yule mtu wa Mungu alivyokuja akusema ewe mfalme, alisema ewe madhabahu.
But by the presence of the altar, by the power of the altar, remember that man of God. When he came, he did not say, O king. And then he said, O altar.
That means mkono wa mfalme unakatika kwa sababu ya nguvu ya madhabahu.
Maana yake, the hand of the king was cut off because of the power of the altar.
Ile madhabahu aliyoiita,
The altar they called upon.
mkono wa mfalme ukadondoka kacha.
And the arm of the king fell.
Mtu wa Mungu, tuendelee.
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mstari wa 6, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
Kumbe tunaendelea kuona nguvu ya madhabahu ilivyo.
So we keep seeing the power of the altar.
Yule mtu wa Mungu anaamini kuhusiana na madhabahu.
That man of God believes in the altar.
Mfalme pamoja na kuleta ile chokochoko yake ile, mkono ulidondoka.
And the king, despite of all his troubles, the arm fell.
Mtu wa Mungu tena anataka kumwonyesha mfalme kwamba you are nothing.
And then a man of God, to show the king that he's nothing, as I came,
Mimi nilivyokuja nilitambua kwamba madhabahu ya Mungu ndio inayotenda kazi na sio ufalme wako.
I acknowledge the altar of God and not your kingship.
Akaamuru tena ule mkono wake ukarudi.
So he commanded his arm to come back.
There is power in the altar.
Kunayo nguvu katika madhabahu.
Kuna nguvu katika madhabahu.
There is power in the altar.
There is healing in the altar.
Kuna uponyaji katika madhabahu.
Kuna uponyaji katika madhabahu.
There is healing in the altar.
Kuna financial recoveries katika madhabahu.
Kuna kurudisha uchumi wako katika madhabahu.
Kuna restoration katika madhabahu.
Kuna urejesho katika madhabahu.
Yule mtu wa Mungu angekuwa hakuna madhabahu ambayo imesimama madhabahu ya Mungu pale, asingeweza kufanya hiyo alichokifanya.
That man of God, if there was no altar that stood, he could not do.
Lakini kwa sababu ya madhabahu, akaambia, mfalme, mkono umedondoka, wewe usitake kuleta ujinga ujinga wako kwenye madhabahu hii, madhabahu ya Mungu.
But because of the altar, and then now king, the arm fell because you wanted to bring the foolishness to the altar of God.
Haya, huu mkono unarudi tena.
Now the arm has been restored.
Mkono unarudi.
And then the arm went back.
Chochote ulichokipoteza, chochote ulichokipoteza tangia umezaliwa,
Everything you lost, everything you lost since you were born,
by the reason of this service, by the reason of heaven portal altar, under anointing of my father, I prophesy, let the altar
na kwa sababu ya ibada hii, na kwa sababu ya madhabahu ya Heaven Portal, chini ya mafuta ya baba yangu, ninatabiri na madhabahu
ikarudishe kila chochote, kila kitu katika jina la Yesu.
to restore everything lost in the name of Jesus.
Restoration, restoration, urejesho.
Urejesho, restoration.
Pokea urejesho, pokea urejesho, pokea urejesho, urejesho wa ndoa, urejesho wa uchumi, urejesho wa afya, urejesho wa nafasi ya uongozi,
Receive restoration. Receive restoration. Receive restoration. Restoration of marriage, restoration of finances, restoration of health, restoration of your leadership position,
urejesho wa familia yako.
restoration of your family.
Jerabaanos masuka ya baanes beriga la mandele balatos kidiaba bazudere maladas jeriga ramando oneria mandele malanas. Father, nimejua umuhimu wa madhabahu.
Baba, I have known the importance of an altar.
Nimeona yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda alivyokuja Betheli na mfalme Yeroboamu Alikuwa hajajua kuhusiana na umuhimu wa madhabahu.
I have seen that man of God. I have seen the man of God from Judah as he came to Bethel. And the king, Had not known the importance of an altar.
Kwa neno lako lile ambalo uliomtuma mtu wako wa Mungu, mfalme alileta dharau, na alipomnyoshea mkono mtu wa Mungu, mkono ule ulikatika.
By your word that you sent your man, and the king was disrespectful. And when he raised his arm to the man of God, the arm fell down.
Baba, sio tu kwa nguvu ya yule mtu wa Mungu.
Father, not but just power.
We believe there is power on the altar.
Tunaamini iko nguvu madhabahuni.
Tunaamini ipo nguvu yako kwenye madhabahu.
We believe there is your power in the altar.
Tunaamini kuna nguvu yako kwenye madhabahu.
We believe there is your power in the altar.
Tunaiomba nguvu yako leo hii ikatembee kwenye maisha yetu, ikatembee kwenye maisha yetu.
So we ask for your power today to walk in our lives. To walk in our lives.
Tumejua umuhimu wa madhabahu, ndio maana tumejiunganisha hapa.
We have known the importance of the altar. That is why we're connected here.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mtazamaji ulimwenguni kote, there is a power in an altar.
Our viewers all over the world. Iko nguvu madhabahuni.
Ni vema ukajiungamanisha sasa hivi.
It is best if you connect yourself now.
Ujiungamanishe sasa hivi.
To connect yourself now.
Kwa hiyo
Therefore,
tunaona urejesho umetokea pale.
we see restoration occurring.
Tunaona pale mtu wa Mungu mkono unakatika wa mfalme.
We see the arm of a king falling down.
Lakini haya yote ni kwa sababu ya nini?
But all of this is because
Ni kwa sababu ya madhabahu.
it is because of the altar.
To make the story short,
Kuifanya hadithi kwa fupi,
ile kitu ilisababisha
that thing triggered
vitu vingi sana katika ule mji.
a lot of things in the city.
Lakini nataka nikwambie, mfalme alikuwa ni mshuhuda mkubwa kuhusiana na madhabahu.
But I wish to tell you, the king was a good testimony of the altar.
Sawa? Na yule mtu wa Mungu, nataka niwape siri moja ambayo mtu wa Mungu aliyetoka nayo Yuda alikuja nayo Betheli.
And that man of God, I want to give you a secret that the man of God came with.
Siri moja ni kwamba yule mtu wa Mungu pia na yeye alikuwa katika mfungo.
The biggest secret is that man of God, even he was in a fasting.
Kama sisi tulivyo kwenye huu mfungo wa siku 21, na yeye alikuwa kwenye mfungo.
As we are in this fasting, he was also in a fasting.
Aliambiwa asile kitu chochote, na hata akifika katika Betheli ile asile kitu chochote kile.
And he was commanded not to eat anything. When he reached Bethel, not to eat anything.
Hata mfalme akimkaribisha nyumbani kwake, hata mtu yeyote atakayemkaribisha nyumbani kwake, asile kitu chochote kile, kwa sababu kuna nguvu kwenye madhabahu, lakini kuna nguvu pia na kwenye kale kamfungo alikokuwa ameambiwa.
And even when the king welcomed him, even when anybody invited him, not to eat anything. Because there is power in the altar. And there is also power in the fasting.
It was indirect and mysterious fasting
Ilikuwa ni mfungo wenye nguvu wa ajabu.
ambao haujawa moja kwa moja na umefichwa kwa mbali, lakini yule mtu wa Mungu akati analipokea neno la Mungu akiwa Yuda, anavyoenda Betheli, aliambiwa kwamba asile, aliambiwa asile, na aliambiwa kwamba asije kurudia njia ile ile aliyoendea Betheli.
It was not direct and mysterious. But the man of God, as he was receiving the word of God, when in Judah, he was told not to eat. And he was told not to go in the same way.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Aliambiwa asirudie ile njia aliyoenda Betheli, aende kwa njia nyingine.
He was told not to go through the same way, to go back in another way.
There was a prophetic issue
Kulikuwa kuna issue ya kinabii.
ya kinabii pale. Na sisi kama watoto wa kinabii, we are prophetic.
And we as the prophetic sons and daughters, sisi ni wa kinabii.
We are prophetic.
Sisi ni wa kinabii.
Tunajua kwamba kuna mfungo wa siku 21.
We know there is a fasting of 21 days.
Tunajua kwenye mfungo huu kuna matunda mengi tutayapata.
We know in this fasting, there are a lot of fruits we receive.
With reference of our altar,
Na kutokana na madhabahu yetu,
tunaamini tunaenda kushinda katika jina la Yesu.
we believe we're going to conquer in the name of Jesus.
Chochote ambacho tutakiomba kwenye msimu huu wa mwisho wa mwaka kitaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
Whatever we will pray in the seasons of the end of the year shall be prosperous in the name of Jesus.
Kitaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
Shall come to pass in the name of Jesus.
Maadui wote, anaweza ikawa adui wako ambaye huwezi kumtambua.
All the enemies, your enemy might be unknown.
Unajua mwingine anaweza akajua adui ni lazima awe jirani yako.
You know, some might think your enemy might be your neighbor.
Anaweza akawa anajua adui ni lazima yule mtu wa karibu wako anaweza kufanyia uadui.
He might be thinking that he's a close person.
Adui anaweza ikawa hata umasikini ulionao, huyo ni adui.
An enemy can even be the poverty you have. That's an enemy.
Adui inaweza ikawa ni ile njaa inayowapiga pale nyumbani.
It can be the hunger at home.
Mafarakano yaliyoko pale nyumbani yanaweza ikawa ni adui.
All the fights and misunderstandings in church, it might be the enemy.
Mafarakano ambayo yapo kanisani inaweza ikawa ni adui ya baraka zako. Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Inaweza ikawa ni adui wa nini? Wa baraka zako.
It might be the enemy of your blessings.
Inakuwa hivi limitation. Lakini kwa sababu tunayo madhabahu, tunayo madhabahu, kwa sababu tunayo madhabahu, tutaenda kuvunja mikono yote katika jina la Yesu.
But because we have an altar, because we have an altar, because we have an altar, we are going to break all the hands in the name of Jesus.
Tunaenda kuvunja mikono yote katika jina la Yesu.
We're going to break all the hands in the name of Jesus.
Kama yule mfalme alivyovunjika mikono, na sisi anaenda kuvunjika katika jina la Yesu.
As the king was broken our arm, and ours are going to break in the name of Jesus.
Nataka nikwambie umuhimu wa madhabahu.
I want to tell you the essential of an altar.
Hata yule jamaa anaitwa nani yule aliambiwa you are man of Allah.
Aliambiwa ni mtu wa vita.
Wewe mtu wa kazi wewe. Gideon alitokewa na malaika akaambiwa kwamba wewe shujaa.
Gideon. An angel appeared to him, and he was told, a hero.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Yeye mwenyewe akawa anabaki anashangaa.
And then he was shocked.
Hivi mimi shujaa mimi kweli?
Am I a hero?
Mimi ni shujaa?
Am I a hero?
Anaambiwa wewe ni shujaa na unaweza ukaenda ukawapiga wale
He was told that you're a hero.
And you can even defeat your enemies.
maadui zenu. Inaweza ikawa wewe hujajijua kwamba wewe ni shujaa, lakini with reference of altar, kutokana na madhabahu, kwa kujiungamanisha kwako na madhabahu, nataka nikutangazie leo kwamba wewe ni shujaa.
It might be that you do not know that you are a warrior. Na kutokana na madhabahu, with the reference of the altar and by your connectivity to it, I want to declare and announce that you are a warrior, that you are a hero and a warrior.
Nataka nikwambie wewe ni shujaa. Gideon anaambiwa wewe ni shujaa.
Gideon was told he was a hero.
Malaika wa Mungu amemtokea anamwambia wewe ni shujaa.
The angel of the Lord appeared to him, and then he was shocked.
Shangaa. How comes?
Inawezekanaje
Mimi hapa ni shujaa?
that I am a hero?
Mimi mtoto wa Nzuguni kweli?
I from Nzuguni, I'm from Ilazo, I'm from Kisasa.
Mimi mtoto wa Ilazo kweli? Mimi mtoto wa Kisasa? Ninawezaje kuwa shujaa?
How can it be possible?
Hii inawezekanaje?
How can it be possible?
Wewe malaika umetoka wapi wewe tena?
You angel, where are you from?
Hebu nataka niamini kwamba wewe ni kweli.
Now let me believe if it's true.
Nataka niamini kama wewe malaika umekuja kuniambia mimi hizi habari njema.
Let me believe if you came to tell me good news.
Wewe malaika umesema umetoka wapi?
You said, where are you from?
Ulipitia pale Venipoto?
Did you pass heaven portal?
Ndio, nilipita pale Venipoto.
Yes, I passed.
Ndio nimekuletea huo ujumbe.
And I gave you the message.
Malaika anasema hivyo.
Now the angel of the Lord is saying, I gave you the message that there is the essential of an altar.
Ndio nimekuletea ule ujumbe kwamba ipo umuhimu wa madhabahu. Malaika anaendelea kukuambia wakati unashangaa shangaa kama Gideon alivyokuwa anashangaa, akaambiwa aende akalete vyakula kule, akalete wanyama kule, nenda akachinje pale kwenye mwamba pale.
The angel keeps telling you, when you were shocked, as Gideon was shocked, then he was told to bring food and to bring animals and to slay on the rock.
Wanapoenda kuweka pale, anaenda kupata uthibitisho, na pale anapoviweka pale anavichoma pale, inafanyika madhabahu.
As he put it, he was going to have a proof. And as he put and burned them, the altar was made.
Madhabahu inafanyika.
The altar was made.
Kwa nini? Kwa sababu tayari spirit na physical, vitu vya kimwili na vitu vya kiroho vinakutana.
Why? Kwa kuwa tayari roho na mwili, the spiritual things and the physical things had been connected.
Malaika ni wa kiroho zaidi.
The angels are spiritual.
Amekuja amemtokea Gideon.
And then he appeared to Gideon.
Sijui nani anaweza kanitafutia hilo andiko.
Can someone find me that scripture?
Nani anaweza kanitafutia hilo?
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6.
Waamuzi ngapi?
Sura ya 6. 6.
6. Okay, Waamuzi 6.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Judges 6 from verse 1.
Maandiko yanasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi nitawaleta ninyi mkwe kutoka Misri. Mimi niliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 9, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Mstari wa 10, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwakete katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Hapo hebu rudia huo 11.
11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Anapepeta ngano kujificha dhidi ya maadui. Sawa eh?
Amen.
Lakini nataka nikwambie,
But I wish to tell you,
Pamoja na vita hii ambayo imewakumba wana wa Israeli, Mungu alijaribu kuwakumbusha kwamba yeye ndiye aliyewatoa kule Misri.
Despite of the battle of the Israelites, God had reminded them that He is the one that took them out of Egypt.
Lakini nzuri zaidi ni hapa ambapo malaika wa Bwana anapoenda kumtokea Gideoni.
And the most beautiful thing is when the angel of the Lord appeared to Gideon.
Ni saini mojawapo ya kuonyesha kwamba kuna ushindi mbele yake.
Moja kati ya ishara ya kuonyesha there is victory ahead.
Sijui mtu mmoja ananielewa, ni ishara mojawapo kwamba kuna ushindi mbele.
Does someone understand? That there is victory ahead.
Na malaika wa Bwana anamtokea Gideoni, wa 12.
And the angel of the Lord appeared to Gideon.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Shujaa, maana yake nini? Maana yake sometimes in our midst we don't know that we are heroes.
What does it mean? Kuna wakati katikati yetu hatujui kwamba sisi ni mashujaa.
Hatujui sisi ni mashujaa.
We do not know that we are heroes.
Sijui mmenielewa?
Do you understand?
Na hicho ndio sehemu ambayo tumefungwa sana na adui.
And that's the place we are very much bounded with the enemy.
Yaani unaweza ukawa ukifika hapa kanisani unaomba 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 vizuri, lakini ukifika nyumbani ni mwoga kweli kweli.
You may reach in church and pray, but when you reach home, you are very much fearful.
Sijui umenielewa pale?
Do you understand?
Ni kwa nini?
Why?
Adui anatuficha tusijue kwamba we are hero.
The enemy is hiding yourself to know that you're a hero.
Ona Gideoni anakuja anaambiwa na malaika, wewe shujaa.
Why Gideon has been told by the angel that he's a hero?
Ye mwenyewe anashangaa, toka lini?
And he was shocked. Since when?
Toka lini mimi shujaa?
Since when am I a hero?
Wewe shujaa.
You're a hero.
Unabaki unashangaa, mimi shujaa toka lini?
And then you shocked.
Kumbe Mungu toka amekuweka kwenye dunia hii alishakuchagua na akafanya wewe ni shujaa.
While since the Lord had put you to this world, he had ordained you as the man of valor.
Lakini kwa sababu ya adui ana janja janja zake, anakupumbaza na kuweka ujione kwamba wewe sio shujaa.
But because of the enemy, he deceives you not to see yourself as a hero.
By the day when you know that you are hero, you are gone.
Lakini siku ukijua ni shujaa, umeshamaliza.
Umeshamaliza.
You are gone.
Ukishajua kwamba wewe ni shujaa.
When you know you're a hero.
Lakini nataka nikwambie, kwa sababu tuko kwenye madhabahu na madhabahu ya Mungu hii,
But I wish to tell you, because we're in the altar, and the altar of God,
hiyo nguvu inaenda kutuingia sasa hivi.
that power is going to enter you now.
Hiyo nguvu inaenda kutuingia sasa hivi.
That power is going to enter you now.
Tutakapoenda kufanya maombi ya sisi kufanyika kama madhabahu kwenye mwaka huu tunapoenda kumaliza 2025, tukaumalize kwa kishindo tukiwa tumefanyika kama madhabahu.
As we're going to make prayers for us to be made as oracles. As we're going to finish this year, in the year 2025, let us finish it by a big voice. Let us finish it as a oracles.
Haitaweza kuwa ngumu kama tukifanyika madhabahu, haitakuwa ngumu sisi kuwa mashujaa.
It won't be hard. If we were made oracles, it will not be difficult for us to be heroes.
Popote tutakapopita, chochote tutakachokiomba kitakuwa kinaenda vizuri, kwa sababu zipo roho ambazo ni malaika zitakuwa zinapokea maombi yetu haraka haraka tu, zinashuka, kwa sababu sisi ni madhabahu.
Whatever we pray shall be moving smoothly, because there are spirits that are the angels that shall be receiving our prayers, and they come down because we are oracles.
Na madhabahu tumesema ndi sehemu pekee ambayo inaenda kukutanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kidunia.
And we said it's the only place that combines the spiritual realm and the physical realm.
Sawa eh?
Amen.
Tuendelee story ya Gideon.
13 Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. 14 Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15 Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Hapo ndio unapoweza kujishangaa, mimi ndio niliye mdogo, sisi nyumbani kwetu ni maskini.
That is when you'll be shocked that I am the youngest. We are poor in our home.
Bado unaendelea kujiona kwamba uko wiki.
You still feel yourself as weak.
Gideon aliendelea kujiona yu mdhaifu.
He kept on thinking that he was weak.
Gideon aliendelea kujiunderrate. Aliendelea kujiunderrate, kujishusha thamani kwamba mimi mbona ni mdogo, mbona sisi, mimi jamii yangu ile yote wa maskini.
Aliendelea kujishusha thamani. He was underrating himself, that I am young and all our societies are poor.
Kuna mambo mengi ambayo tumesikia baba zetu wametuhadisia kwamba bahari ya Shamu ilipasuka, iligawanyika, wakapita Sijui umenielewa?
There are a lot of things we heard that our fathers gave the stories that the Red Sea had departed And they passed. Do you understand?
Walipita jangwani kule, kukawa kuna njaa na wakala chakula.
They passed through the desert. There was hunger and they ate.
Maji yalipigwa pale kwenye miamba, Musa alipiga maji yakawa yanatoka, wakapata maji.
The waters came from the rocks and water came out.
Hizo hadithi zote tumezisikia, lakini mbona hakuna miujiza yote inayotokea?
We heard all these stories, but there is no miracle working.
Ndio pale ambapo umesongwa na matatizo, unaanza kusahau kwamba Mungu ni mkuu.
It is when you've been bounded by troubles, then forget that the Lord is mighty.
Unaanza kuona sasa, mbona hapa ndo nimeishiwa hapa.
And then you think that's the end.
Lakini malaika wa Bwana ameenda kwa Gideoni kumwambia kwamba yeye ni shujaa.
But the angel of the Lord told to Gideon that he was a hero.
Lakini malaika wa Bwana ameenda kumkumbusha kwamba hata baba zako waliofanya vyote vile, ile miracle uliyoiona, uliyoisikia, waliosema ni ya ukweli.
He reminded them that even your fathers, everything you heard, it was true.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand me?
Ni pale ambapo unasikia mwenzako amefanyiwa kitu fulani, mwenzako amepokea miujiza fulani, mwenzako amepandishwa nafasi fulani, mwenzako ametolewa kwenye uchumi fulani, amepelekwa kwenye uchumi fulani, amekuwa juu kuliko wewe, mambo yake yamekuwa super.
It is when you hear someone has been done bad thing, he has received a miracle. Perhaps he's been promoted. He was taken from certain finances and upper than you.
Ni pale ambapo unakuwa confused na jirani yako ambapo amejenga nyumba nzuri, wewe ukiangalia nyumba yako haijakaa vizuri, ukiangalia mambo yako hayajakaa vizuri, unakuwa confused.
His things are super. Ndipo pale unapochanganyikiwa with your neighbor. That he has constructed a good house.
Lakini nataka nikwambie lipo neno moja kwamba ipo madhabahu ya Mungu ambayo inaweza kukutanisha wewe na viumbe vya mbinguni.
Unachanganyikiwa. But I want to tell you, there is one word. That there is an altar of God that can encounter you with the heavenly creatures.
Ipo madhabahu ya Mungu ambayo inaitwa Heaven Portal Ministries International, ambayo inaweza kubadilisha maisha yako, ambayo inaweza ikauita ule muujiza wako, ule muujiza uliosubiri miaka nenda rudi, kwa sababu ya madhabahu inaenda kufanyika katika jina la Yesu, inaenda kutendeka katika jina la Yesu.
There is an altar of God inayoitwa Heaven Portal Ministries International that can change your life, that can call your miracle. The miracle you have awaited for, because of the altar, it is going to come to pass. It will come to pass.
Ile mipango ambayo miaka mingi umeipanga, unajua jarabasudele mandele malados kidiaba, unajua mimi napanga kitu ambacho kinanisumbua sana ni mpangilio wangu kuhusiana na ndoa.
The plans you had for many years. You know what is disturbing me the most? It is about marriage.
Yaani sijui nitaoaje oaje, sijui huyu mtu nitakayemweka ndani atakuwaje kuwaje.
How will I get married? How is the person that I will get to?
I prophesy in the name of Jesus.
Ninatabiri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Chochote unachokipanga, chochote unachokipanga kuhusiana na familia, unaenda kupokea katika jina la Yesu.
Whatever you're planning, whatever you're planning about your family, you receive it in the name of Jesus.
Unaenda kupokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Let the spirit of confusion be removed in the name of Jesus.
Na roho ya kuchanganyikiwa iondolewe katika jina la Yesu.
Tuendelee apostle wa Mungu. Kumbe ndio ulikuwa unabii wako. Anasemaje bwana Gideoni?
Basi kuanzia mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. 17, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. 18.
Gideon anamwambia malaika
Gideon told the angel, he told the angel, show me a sign that it is the Lord speaking to me.
kwamba unionyeshe ishara kwamba ni Mungu ndiye anasema na mimi.
18, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani.
Sasa Gideoni anamwambia malaika kwamba usiondoke.
So now Gideon told the angel, do not move.
Usiondoke malaika, kwa sababu nataka nijue kwamba hayo unayoyasema kweli yanatoka kwa Mungu.
Do not move, angel, because I want to know that the things you're saying are really coming from God.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Gideoni ameingia kwenye confusion. Ni kama wewe ambao upo kwenye confusion ya matatizo ulionayo, lakini umesahau kama kuna madhabahu hapa.
Gideon into the confusion. It is just like you're in a confusion of the problems. But you forgot there is an altar.
Umesahau kama kuna madhabahu.
You forgot there is an altar.
Sasa ile confusion ili uiondoe, Gideoni akamwambia malaika, nisubiri hapa, naomba unisubiri hapa, nataka nije nihakikishe kama unayoyasema.
Sasa ile kuchanganyikiwa iliondoke. Gideon told the angel, behold and wait for me. Wait for me. I want to confirm that what you're saying.
Akasema naingia ndani mara moja.
He said, I'm entering in.
Naanzia 18. Tafadhali usiondoke hata hapa, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. 19. Basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaroni, akampa. 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi, akafanya hivyo. Narudia, naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu.
Uiweke juu ya mwamba huu. Na Nataka niwaambie kuhusiana na madhabahu.
I want to tell you about the altar.
Hayo yote tumeshasema madhabahu spiriti na vitu vya kidunia, si ndio? Vitu vya kifiziki.
Tumeshasema vitu vya kiroho na vitu vya kimwili.
Gideon huyu anataka ahakikishiwe kwamba hayo kweli anasemwa ni sahihi, lakini ili ahakikishiwe fumbo kuhusiana na madhabahu linaenda kutokea pale, na fumbo katika madhabahu hilo hilo linaenda kufichuka hapo hapo.
Now this Gideon wanted to be assured that what he's saying is the truth. Now for him to understand, now the parable about the altar, it is going to manifest. And the parable of the altar, it is going to be revealed.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Ameleta vitu vyote vile, sijui mchuzi, malaika akamwambia na mikate isiyochachuka, vyote hivyo anamwambia, lakini akamwambia nenda kaweke kwenye mwamba pale.
He brought all of the things, and the angel said, all of them, he said. But he said, put it on the rock.
Sijui mmenielewa, kaweke kwenye mwamba pale.
Do you understand? Put it on the rock.
Malizia.
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage u mchuzi. Akafanya hivyo. 21. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Kwa hiyo
Therefore,
malaika akanyosha
the angel stretched an arm.
zile ni sadaka alizozitoa zikateketezwa.
Those were sacrifices he gave.
Zilipoteketezwa malaika akaondoka.
When they were burnt, the angel moved.
Alinyosha hivi, moto ukateketeza zile pale.
He just stretched, and the fire came and burned the sacrifices.
Unaweza ukaendelea mara mwisho.
Yes. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema,
Akapata uhakika kwamba huyu ni malaika wa Bwana.
So he was assured that this was the angel of the Lord.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutokufa. Ndipo 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Yehova Shalom.
Jehovah Shalom.
Ndipo akaijenga madhabahu.
That's when he created an altar.
There is a secret of the altar.
Kunayo siri ya madhabahu.
Sijui umenielewa.
Do you understand?
Gideon akaja kubaini kwamba nilipata uhakika kwamba Mungu ameongea na mimi kupitia madhabahu hii.
He came to understand that I was assured that the Lord spoke to me through this altar.
Na madhabahu ilitengenezwa baada ya kutokuwa na sintofahamu kwamba wewe wa kiroho, wewe malaika wa kiroho, umekutanaje na mimi bila hata sijafanya chochote hata kwenye madhabahu?
And the altar, it was made when there was a misunderstanding. That you, angel, how did you encounter me? Without I doing anything in the altar, how did you encounter me?
Umekutanaje na mimi? Hebu nisubirie hapa nije mara moja.
Hold and wait for me here. Hold up and wait for me.
Ndio anakuja na create madhabahu kwa kuweka pale kwenye mwamba.
And then he comes to create the altar.
Anapata approve kwamba Mungu ameongea na yeye.
Anapata uthibitisho that the Lord has spoken to him.
Kwa sababu umekuja kwenye nyumba hii, kwa sababu umegusa madhabahu hii, Jiramandele malados masuka ya baanele balatos, kwamba atakachokiongea chochote mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya maisha yako, ujue kwamba ni Mungu ameongea, ujue kwamba ni Mungu amesema.
Because you came to this house and because you touched this altar, whatever the man of God will speak here for my life, then know that it's the Lord who spoke. Then know that it's the Lord who spoke.
Chochote utakachotabiriwa kwenye nyumba hii, ujue kwamba ni Mungu amekutabiria.
And whatever you'll be prophesied in this house, just know that it's the Lord who prophesied.
Gideon alijiona kwamba yeye ni mdogo, alijiona jamii zao ni masikini, but there is a mystery of altar.
Gideon thought he was young. He thought he was poor. Lakini ipo siri ya madhabahu.
Madhabahu, ile siri ya madhabahu ilienda ikafungua fumbo la kwamba wewe una nguvu na wewe unaongea na Mungu na Mungu anataka kutumia wewe.
The altar. The mystery of the altar had revealed the parable that you're powerful and you speak to God and the Lord wants to use you.
Sasa nataka nikutangazie kwamba Mungu anataka kutumia wewe kama alivyomtumia Gideoni.
So now I want to announce it to you that the Lord will use you. As he used Gideon,
Mungu anataka kufanya wewe uwe madhabahu inayotembea, madhabahu inayotembea, madhabahu inayotembea kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako huko, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, wewe ukawe madhabahu inayotembea kule unakofanyia kazi kule, wakajue kwamba wewe ni madhabahu inayotembea, kwa sababu nguvu ya madhabahu, kwa sababu nguvu ya madhabahu inatembea na wewe katika jina la Yesu.
the Lord wants to make you an altar, the oracle, the oracle, the oracle. In your business, in your company, in your family, in your clan. Let you be the altar that is walking. Where you're walking, let them know that you're an oracle. For the power of the altar, for the power of the altar walks with you in the name of Jesus.
I prophesy, I prophesy by the reason of today's service, by the reason of altar, by the reason of anointing,
Nina tabiri, nina tabiri. Na kwa sababu ya ibada ya leo, na kwa sababu ya madhabahu, na kwa
Ya upako na mafuta, chini ya mafuta ya babangu, you shall be an oracle in the name of Jesus.
under anointing of my father, utakuwa madhabahu inayotembea katika jina la Yesu. Utaenda kufanikiwa kwenye kila chochote unachokifanya, chochote unachokipanga, kwa sababu nguvu ya madhabahu iko na wewe.
You will prosper in everything you do, in everything you plan, because the power of the altar is with you.
Kama Gideon alitambua upo umuhimu wa kuweka madhabahu, niweze kupata uhakika kwamba Mungu anatembea na mimi, niweze kutambua Mungu anasema na mimi.
As Gideon came to realize that there is an importance of rising an altar, let it be that the God is walking. Let it be known that the Lord is speaking to me.
Ukawe madhabahu katika jina la Yesu.
Let you be an altar in the name of Jesus.
Ukawe madhabahu katika jina la Yesu.
Let you be an altar in the name of Jesus.
1 minute of prayer.
Dakika moja ya maombi.
Tuombe sasa, tumwambie Mungu, Mungu, nimechoka, nimechoka.
Let us pray. Tell the Lord, I'm tired. I am fed up.
Kama ulivyofanya kwa Gideoni, nenda ukaninyanyue.
As you did to Gideon, rise me as well.
Hata mimi kumbe ni shujaa, kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Even I am a hero. For the Spirit of God is with me.
Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
For the Spirit of God is within me.
Simama kila mtu, simama kila mmoja, simama ufungue.
Stand up, stand up, stand up.
Ndio maombi yetu haya ya siku ya leo.
This is our prayer of today.
Mungu akatufanye madhabahu, akatufanye madhabahu kama alivyomfanya Gideoni kuwa ni shujaa, kwa alivyomkumbusha Gideoni kuwa yeye ni shujaa, kwa kuwa yeye alionyeshwa kwa kupitia madhabahu akathibitishiwa.
May the Lord make us oracles. May the Lord make us oracles as he made Gideon to be a hero. As he made Gideon to be a man of valor. For he was shown that the altar, and he was approved.
Na mimi niko kwenye madhabahu ya Heaven Portal Ministries International chini ya baba yangu wa kiroho Prophet Isaiah Nazi Arama Suvele Mandele Baladas Diramanto Lobosidi Amande Bariga Lamanto Lobosidi Amande Balada Beriga Labayano Onorobosidi Kataya Belekota Yama Marakota ya Mandele Malanas Idiga Bayado Odorobosia Kante Merekata ya Mandele Malanas Kidiamando Odiga Bayado Bariga la Mandele Malana Aderia Mande Mazukata ya Baandele Manolobosidia Kataya Berekota ya Ma Beriga la Mando Odorobosia Kante Zohorobosia Kante Mariga la Mando Lobozidia Mandele Malada Barekota ya Ma Orobosidia Mandele Malado Odiga Bayano Zohorobosia Kante Zira baada zidi alamando mazuka taya baadele malada liga taya mandele malana odiri amandele balatos diriga ramande.
And I am in the altar of Heaven Portal Ministries International under my spiritual father, Prophet Isaiah Nazi.
Nimeshatambua kwamba mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Mungu, nimeshatambua kwamba mimi ni shujaa. Naomba ukanifanye madhabahu inayotembea, naomba ukanifanye madhabahu inayotembea. Make me an altar, make me an altar. Fungua mdomo wako, mwambie Mungu akufanye kwamba wewe ni madhabahu. Mwambie Mungu akufanye madhabahu. Mwambie Mungu akufanye madhabahu inayotembea, akufanye madhabahu takatifu, akufanye madhabahu kwenye kila kitu. Jira maandos masuka ya baade. Mwambie Mungu, kupitia mimi Mungu unaenda kuwagusa watu. Kupitia mimi Mungu unaweza ukashuka chini na ukahudumia watu. Kupitia mimi Mungu unaweza ukaigusa familia yangu. Kupitia mimi Mungu unaweza ukaigusa Dodoma. Kupitia Mungu mimi hapa unaweza ukaigusa Tanzania. Najua mimi nikiwa madhabahu, najua mimi nikiwa madhabahu utaweza kuihudumia familia yangu, unaenda ukaihudumia familia yangu, unaenda kuhudumia taifa langu, unaenda kuhudumia mkoa wangu, unaenda kuhudumia ukoo wangu. Mungu, nifanye madhabahu inayotembea, nifanye madhabahu. Nimejua kwamba ipo nguvu ya madhabahu, nimejua kwamba ipo nguvu ya madhabahu. Nimeona madhabahu ilivyoweza kufanya kazi kipindi kile ambayo mtu wa Mungu alipotoka Yuda, alipokwenda kule Betheli, mfalme aliposema vitu vya uongo, alipotaka afanye vitu vya uasi, na mkono wake ukaondoka kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Mungu, nimejua madhabahu inaweza ikatatua matatizo yangu. Nguvu ya madhabahu inaweza ikanipa uelekeo wa maisha yangu, unaweza ikanipa uelekeo wa hatima yangu. Mungu, nimetambua kwamba madhabahu, nguvu ya madhabahu inaweza ikanifungulia siri ya vitu ambavyo vya mafanikio yangu. Mungu, nimeshatambua kwamba ipo nguvu ya madhabahu inaweza ikanipa mwongozo wa familia yangu. Mungu, nifanye madhabahu, nifanye madhabahu, nifanye madhabahu, nifanye madhabahu, nifanye madhabahu, nifanye madhabahu. Ramandere mado odiri amande jirabaadele balatas Masuka ya baane, meriga la bayano, oderi amande, jira baado, oderi amande, mesudi amande le malado, diri amande le malata, skidia ba, bareko tayama, meleko tayaba, berini amando lobosidia kataya, jeriga ramando lobozidi amando, odiri amande le balatas, diriga ramaanes, shaketa riga badeske berina, manteliga badeske beanto, oderiga baada, jeriga la mande le malana, mesudi ya kataya, merekata ya mande le malana, deriga la mando lobozidi ya katoya, barika la maano, zohorobosia kante, jira baade re baratosi, melekata ya mande le malada, bazudi gabaada, rekota ya mande li malano, onia mande re baratosi, adiga bayado, oderi kataya, jina maane le malata skidia mando, mazudi gabaande le malata, derika la baada, mazuka ya baano lobosidi ya katoya, melekota ya ma, melekota ya ma. Mungu, nimeshajua, nimejua kwamba wewe unaweza kunifanikisha ukinifanya mimi madhabahu inayotembea, ukinifanya mimi madhabahu inayotembea, arakota ya ma, ukaniungamanisha vema kwenye madhabahu yako hii ya Heaven Portal Ministry International, naweza kwenda kushinda, naweza kwenda kushinda. Ukiniungamanisha na madhabahu yako ambayo ni prophet wako, ambayo ni prophet wako, ni madhabahu yako inayotembea, ukiniungamanisha vema, naenda kwenda kufanikiwa. Mazuka ya baande, diriga ramando, odiri amande, jiriga lamanto, odiga bayane, maliga la bayande rebalata, barakota ya mande le malana, deriga rabaana. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Have a seat.
Naweza kuketi.
Kesho tuna ibada ya My Star Must Shine.
Kesho tuna ibada ya nyota yangu lazima ing'ae.
Tusije tukamaliza nguvu
Let us not finish the power now
tukashindwa kwenda kuing'arisha nyota, maana ni must shine, lazima ziende zikashine.
and not go to shine our stars. Nyota zetu lazima zing'ae. They must shine.
Sawa eh? Yeah. Ukiangalia kile kitabu cha Kutoka 17
When you read the book of Exodus 17,
mstari wa 15,
verse 15.
hata Musa aliambiwa akajenga madhabahu. Sawa eh?
Amen.
Huyu bwana alipaita nini? Huyu Gideon alipaitaje ile madhabahu? Yehova nini?
Jehovah,
Yehova Shalom.
Jehovah Shalom.
Au alipaita Yehova Shalom. Ehe, na huko Musa anapaitaje kwenye madhabahu?
And what did Moses call the altar?
Jehova Nisi. Kwa hiyo kwenye madhabahu Mungu anatembea.
In the altar, the Lord moves.
Sawa eh?
Amen.
Mfalme wa amani ndio Mungu.
The King of Peace is the Lord.
Jehova Shalom yupo kwenye madhabahu.
He is in the altar.
Yehova Nisi kwenye madhabahu.
In the altar.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Jehova Nisi kwenye madhabahu.
In the altar.
Jehova Shalom kwenye madhabahu.
And Jehovah Shalom in the altar as well.
Kwa hiyo
Therefore,
watazamaji ulimwenguni kote, na yule ambaye mtu ambaye amekuja hapa hajagusa madhabahu, aende akaguse madhabahu kabla sija declare the prophetic word, tukafunga ibada yetu.
our viewers all over the world, and you came here and haven't touched the altar, go and touch the altar now. Before I declare neno la kinabii and to close our service.
Watazamaji ulimwenguni kote, ni wakati mzuri wa kujiungamanisha na ibada hii.
Our viewers all over the world, it is a beautiful time for you to connect yourself.
Ni ibada ambayo ni ya maombi,
It is a prayer service.
na ombi letu kubwa leo ni Mungu atufanye kuwa madhabahu.
And our biggest prayer today for the Lord is to make us oracles,
Na ombi letu kubwa leo ni Mungu atuheshimishe kupitia madhabahu, kwa kuwa tumejua penye madhabahu ya Mungu tuna uwezo mkubwa wa kukutana na Mungu.
to honor us through an altar. For we have known in the altar of the Lord, there is a big ability to meet with the Lord.
Na madhabahu ya Heaven Portal Ministry International ni madhabahu ya Mungu, na Mungu yupo in our midst.
And the altar of Heaven Portal Ministries International, it is the altar of God. And the Lord is in our midst.
Mungu yupo in our midst.
And the Lord is in our midst.
I see angels are in our midst.
Ninawaona malaika wako katikati yetu.
Wako katikati yetu.
The angels in our midst.
Kwa hiyo mafanikio sio kwamba ni ombi.
Therefore, prosperity, not because it's a request, to us it is a must.
Mafanikio kwetu ni lazima. Victory is, ushindi ni nini?
Ushindi ni lazima.
Ni lazima, kwa sababu tuko kwenye madhabahu ya Mungu.
For we are in the altar of God.
Sijui mtu mmoja ananielewa.
Does someone understand?
Can we give him glory?
Tunaweza kumpa hiyo utukufu.
Tumpe utukufu.
Let us glorify him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I pray
Baba, katika jina la Yesu ninaomba
Kwa kuwa tumekusanyika mahali hapa kwenye madhabahu yako, na tumejua umuhimu wa madhabahu.
For we have gathered in this place, in your altar, and we have known the essentials of an altar.
Mungu, madhabahu kama kiungamanishi cha roho na umwili,
The altar as the connectivity.
ikatuunganishe sasa hivi, ikatuunganishe.
Let it connect us. Let it connect us.
Ukiwa kwenye nyumba yako hii, Mungu endelea kutuhudumia.
In your house, oh Lord, keep ministering to us.
Yale magumu yetu yote ambayo tunayapitia kwenye maisha yetu, tunayaacha madhabahuni, tunayaacha madhabahuni.
Every hardship we're passing in our lives, we leave it at the altar. We leave it at the altar.
Na vile vizuri ambavyo umetuandalia kwenye maisha yetu, ambavyo umeviacha kwenye madhabahu hii, tunavichukua usiku wa leo, tunavichukua usiku wa leo.
And every beautiful thing you prepared for us, that you have left to our altars, we take them tonight. We take them tonight.
Mungu, kupitia malaika wako wakatembee kwenye mafanikio yetu, wakatembee kwenye shughuli zetu, wakatembee kwenye activities zetu,
Oh Lord, through your angels, let them move in our prosperity. Let them move in our daily activities. Let they move katika shughuli zetu za kila siku.
kila shughuli yetu tunayoifanya sisi kama watoto wa nabii,
Everything we do as the sons and daughters of a prophet,
waende wakafanye ya wapasayo kufanya.
let them do what they ought to do.
Let them do the needful,
Na wakafanye yaliyo na maana
yale ambayo tunatakiwa tufanikiwe. Baba mbinguni, kwa nguvu yako na nguvu ya madhabahu hii, madhabahu ikatupiganie popote tutakaposimama.
that we are supposed to prosper through by the power of yours and the altar. And let the altar fight for you wherever you stand.
Ukiwa umetufanya madhabahu na madhabahu hii ya Heaven Portal, tunaamini Baba mbinguni ushindi ni lazima.
When you're made an altar, and this altar of heaven portal, we believe, Lord, victory is must.
Tunaamini ushindi ni lazima.
We believe victory is must.
Mungu katufunike usiku wa leo, katufunike katika kipindi chote cha mwaka kilichobakia kuumaliza huu mwaka.
Cover us tonight. Cover us in all the remaining of the year.
Tunaamini ni siku chache sana katika mkono wako, katika mawazo yako, lakini katika kuwepo wetu sisi ya kibinadamu tunaona bado ni siku nyingi sana zimebakia.
We believe there are few days in your hands. But in our presence as humans, it is like it's many days.
Tunaomba ulinzi wako ukawe pamoja nasi, ukatulinde tusipoteze kitu chochote Mungu, kwa kuwa tumejiungamanisha kwenye madhabahu yako.
We ask for your protection. Protect us not to lose everything, because we are connected to your altar.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu inaweza ikakuongoza, madhabahu inaweza ikafanya chochote kile.
So an altar can lead you. An altar can do everything.
Inaweza ikakupa hatima yako ikoje, inaweza ikakufunulia mambo yako ambayo hutakiwi ulitaka kuyajua, inaweza ikatatua matatizo yako yote.
It can even give you the destiny. It can open your things that you wish to know. It can resolve all your troubles.
Tunapoenda kumshukuru Mungu kwa sadaka,
As we're going to thank the Lord with our sacrifices,
tuya tukaimba wimbo moja wapo
we can sing one song
kwa kumsifu Mungu.
by praising the Lord.
Tumsifu Mungu. Apostol wa Mungu, hebu tuongoze. Tunayo praise team ya kibabe hapa.
We have a great praise team here.
Piga makofi kwa ajili ya praise team.
Now clap your hands for the praise team.
Mbona mmepiga kama vile, yani kama vile hamuelewelewi? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Bwana, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulingana na Yesu.
Hakuna wa kulingana naye.
Duniani na mbinguni hakuna kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Duniani na mbinguni hakuna kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Duniani na mbinguni hakuna kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sema anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anatosha,
Anatosha, Anatosha, hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kulingana na Baba.
hakuna wa kulingana naye.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba,
Nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana,
twende,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Bwana,
twende,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Bwana,
twende.
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba.
Naliluka luka waliponiambia na twende nyumbani kwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalicheza cheza waliponiambia na niende nyumbani kwa Baba.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana,
Oh, twende,
nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba, nyumbani kwa Baba.
oh, twende. Aliyeniokoa Emmanuel,
Emmanuel,
aliyenipa nguvu Emmanuel,
Emmanuel,
aliyeniokoa Emmanuel,
Emmanuel, Emmanuel,
Emmanuel, Emmanuel,
Emmanuel, Emmanuel.
Emmanuel. Can someone celebrate Jesus?
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I prophesy
I
Ninatabiri
under anointing of my Father,
receive it.
chini ya mafuta ya baba yangu.
I receive it.
mtakuwa madhabahu zinazotembea katika jina la
I
You shall be the
Yesu.
receive it.
oracles in the name of Jesus.
Katika mwaka huu unavyoenda kuisha,
I receive it.
As the year is going to finish,
popote utakapopita,
I
wherever you will pass,
popote utakapoingia,
receive it. I receive it.
wherever you will enter,
under anointing of my Father,
I
chini ya mafuta ya baba
I
receive it.
yangu
prophesy,
I receive it.
ninatabiri
favor will be with you,
I receive it.
kibali kitakuwa nawe.
blessing will be with you.
I receive it.
Receive in the name of Jesus.
I receive it in the name of
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name
Jesus.
I
of Jesus.
I receive it.
receive.
Protection will be with you.
I receive it.
Ulinzi utakuwa pamoja nawe
Heavenly protection will be with you.
I receive it.
Ulinzi wa kimbingu utakuwa na wewe popote utakapoingia.
I receive it. I receive it.
Under anointing of my Father,
I
chini ya mafuta ya
I
receive it.
baba yangu
prophesy,
I receive it.
ninatabiri you will
hautashindwa katika chochote.
I receive it.
not lose in the name of Jesus.
Victory is must.
I receive.
Ushindi ni lazima
In Jesus' name.
I receive.
katika jina la Yesu.
Receive.
I receive it.
Pokea.
Receive.
I receive it.
I receive.
Amen.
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 Father, I pray.
Baba, ninaomba
Wale wote waliokutolea Baba mbinguni, popote pale walipogusa Baba mbinguni, multiplication, ukawafanyie ongezeko katika maisha yao.
whoever gave the sacrifices, wherever they touched, ongezeko. Make a multiplication in their lives, in finances, in life,
Kiuchumi wakaongezeke, kimaisha wakaongezeke, kiafya wakaongezeke, kwenye kila chochote wanachokifanya wakaongezeke.
in health, in everything they do, let them be multiplied.
Na yeyote aliyeingia kwenye nyumba hii, baraka zako zikatembee naye.
And whoever has come to this house, let your blessings walk with them.
Na yule aliyekuwa anatutazama, baraka zako zikatembee naye.
And whoever was watching us, let your blessings walk with them.
Kamfungulie kile ambacho kimekuwa ni kigumu kwake.
Open whatever was hard for them.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Watazamaji ulimwenguni kote, hapa ni mwisho wa ibada yetu.
Our viewers all over the world, and this is the end of our service.
Tumefanya ibada fupi kwa sababu kesho tuna ibada ambayo ni nzuri sana.
We have made a short service because tomorrow we have a beautiful service.
Nikuombe usiache kutufuatilia.
I would like to plead you, do not quit following us.
Kesho my star must shine.
Tomorrow, nyota yangu lazima ing'ae. My star must shine.
Tutakuwa na baba yetu Prophet Isaiah Nazi akiwa akituhudumia hapa, na nyota zetu lazima zikang'ae.
We shall be with our father, Prophet Isaiah Nazi, to minister to us here. And our stars must shine.
Kwa Kwa hiyo naomba usikose, jiungamanishe na wewe uliyeko hapa.
Do not miss. Connect yourself. And you who's here,
Ni wakati mzuri ambao unaweza ukawaleta familia yako, marafiki zako, kwa sababu shetani amekuwa akiharibu sana nyota, amekuwa akicheza sana na nyota.
it is a beautiful time. You can bring your friends, your family, because the devil had been destroying stars, had been playing with stars.
Nataka niwaambie, amekuwa akicheza na nyota sana,
But I want to tell you, he has been playing with stars a lot.
na nyota yako ikizimwa,
And when it's dimmed,
sijui ni nyota ya ndoa,
whether it's of marriage, there is no marriage.
hakuna ndoa. Nyota ya mafanikio, hakuna mafanikio.
Whether it's prosperity, there won't be no prosperity.
Nyota yako ikizimwa,
When your star is dimmed, when it's dimmed,
mafanikio kwako yanakuwa ni story, unakuwa unayasikia kwa wenzako.
prosperity to you becomes a story. You will just be hearing it from other people.
Kwa sababu ya ibada ya kesho, sitaki nikumalizie uondo.
Because of tomorrow's service, I don't want to finish all the goodness.
Kesho wewe jiungamanishe.
Just connect yourself tomorrow.
Kesho mwite ndugu yako aje, ili nyota yake ikashaini.
Invite your people so that their star could shine.
Nyota yake ikishaini, matatizo yanapungua nyumbani.
When they shine, all the problems reduced at home.
Hata kuomba, nguvu za kuomba au hahitaji kuomba kuomba nguvu, no.
Even begging. He doesn't need to pray a lot.
If your star is shining, mambo yako yanakuwa yanaenda hivi.
Kama nyota yako inang'aa, your things will be moving smoothly.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwalike ndugu yako, waalike ndugu jamaa na marafiki katika jina la Yesu.
So I invite your relative, invite friends and neighbors in the name of Jesus.
Utakapotoka mahali hapa,
As you're getting out of this place, may the Spirit of God walk with you,
Roho wa Mungu akatembee na wewe, na kifuniko cha baba yetu kikatembee na wewe popote pale.
and the covereth of our Father walk with you wherever you move.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Amen. Shalom.
Amen and shalom.
Nawapenda bure bure.
And I love you for free.
Amen.
Amen.